Naam, hawa ni wananchi moja kwa moja kutoka hapa katika makao makuu ya klabu ya Young Africans ambako jana uzinduzi wa jezi mpya ambazo watakwenda kuzitumia kunako kombe la shirikisho barani Afrika zimezinduliwa, na ilitangazwa kwamba jezi hizi za Young Africans za kimataifa zitakuja kuuzwa kunako makao makuu ya klabu, na wananchi tayari wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanasapoti timu yao, wananunua bidhaa zao, jezi zao. Wanazizungumziaje? Tutapiga stori mbili tatu na baadhi ya mashabiki ambao wamezinunua jezi hizo, wanazungumzaje ubora wa jezi hizo na kiwango pia cha fedha jezi hizo. Je, wamelizika nazo ama wana chochote cha kuongea? Mimi na wewe hatujui, lakini wananchi wenyewe watakuwa na mengi ya kuzungumza juu ya ubora na uimara wa jezi zao. Mbele yangu niko na mwananchi hapa ambaye yeye tayari ameshapata uzi wake, uzi ambao utatumika na Yanga Afrika katika mashindano ya kimataifa. Mwananchi, mambo vipi?
Asiye shwari kama kawaida.
Bwana fresh, uko vizuri?
Mimi niko poa.
Naona mapema kweli kweli umepata jezi.
Uwezo mkubwa.
Watu wengi, lakini wewe umepata jezi mapema. Saa ngapi umefika hapa na umehakikisha umepata uzi wako?
Mimi hapa nimefika saa 12:30 asubuhi.
Ndio, saa 12:30. Jezi umepata saa ngapi?
Yeye ndio nimepata muda sio mrefu sasa hivi. Sasa hivi tunaelekea saa 6 sasa hivi. Ndio nimepata jezi sasa hivi.
Kwa hiyo toka saa 12 mpaka saa 5 ndio umepata jezi.
Ndio nimepata, foleni kwa kubwa.
Ndio. Kiwango cha jezi ambayo umeipata wewe kama mwananchi vipi, inaridhisha au bado kidogo hapo unaona mambo yako sawa?
Hizi jezi uwezo mkubwa sasa hivi, jezi nzuri sana. Nzuri sana, zimependeza, yani kama za Barcelona, Madrid safi. Na ukiangalia sasa hivi wameuza 50,000. Utegemea laki labda. Utegemea laki, lakini kwa sababu ya mapenzi tu wameamua tushushe bei tufanye 50,000.
50,000 wewe unaona ni ndogo.
Sasa fresh sasa tutafanyaje sasa? Ndio hivyo, una foleni yote ya 50,000. Hata wanasema laki foleni haipungui.
Ulitamani iuzwe 100,000 wewe.
Asubuhi tamani hizo 100,000. Lakini ukiangalia foleni ya kuwepo hapa, mimi nimeingia asubuhi 50,000 napata jezi saa 6.
Ndio.
Sasa 100,000 ingekuwa saa ngapi?
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Bwana huyo ni mwananchi anasema bora jezi ingeuzwa laki kidogo, kungekuwa na urahisi wa kupatikana jezi, lakini 50,000 imefanya wajazane kweli kweli, mpaka wanachelewa kupata jezi. Bado tunaendelea kutafuta wananchi wengine na tutapiga nao stori mbili tatu, wanatuambia kwamba wamezipokea jezi zao, lakini twende tunatafuta wananchi ambao tayari wamekwisha pata jezi zao. Bwana mtaalamu, mambo vipi? Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, mambo unasemaje?
Aisee, safi.
Naona mapema kweli kweli umeshatinga uzi wako.
Shatinga uzi huu hapa. Uzi mkali sana.
Ndio, ulifika saa ngapi hapa?
Hapa imefika saa 12.
Vipi uzi umeridhika nao?
Uzi mkali sana sana.
Kiwango cha pesa ambacho uzi unauzwa shilingi 50,000 nyingi ndogo kwa standard?
Yaani uzi uko mkali na kiwango kinachouzwa ni sahihi kabisa.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Unaambia nini wananchi ambao wako nyumbani hawajapata uzi wao wa kimataifa?
Yaani wasogee hapa Jangwani waje wajipatie uzi wao.
Ndio.
Uzi mkali sana.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Haya, haina shida.
Ni wananchi hao wakijaribu pia kuzungumza kutokana na uzi ambao wameununua hapa maeneo ya makao makuu ya klabu ya Jangwani. Niko na mwananchi mwingine ambaye amepata uzi wa njano. Mambo vipi?
Aise, poa poa sana Mwanangu, wewe ni kitu chenyewe chenyewe yani.
bana, uzi umekutoa? Umependeza sana
mwanangu. Nimependeza yani, nimetoka mwanangu.
Bana, uzi unauza shilingi 50,000 huu.
Ndio mister.
Bana, vipi hiyo pesa ni kubwa ndogo iko sawa?
Yaani kama kitu unakipenda, hata ikwambia milioni sisi tunanunua jezi mwanangu.
Ndio, hata milioni.
Yaani hata milioni tunanunua yani. Sema hata kama kupandisha zinanunuka zinaisha.
Zile za ligi na hizi za kimataifa ziko wapi bora kwako?
Yaani kwangu yaani unajua jezi za Yanga zote ni tamu sana bro. Yaani kiasi kwamba hata ukivaa jezi yoyote inaonekana ni kali kuliko nyingine. Sasa tunashindwa kutofautisha. Hiyo na hii ni ipi kali, lakini mimi naona zote ni kali sana.
Wewe ulipata jezi saa ngapi na ulifika saa ngapi hapa?
Mimi nimekuja kama saa 1 hivi.
Ndio.
Na jezi kwa kuangalia muda huu saa 5. Kwa hiyo umeona shughuli ambayo ilikuwa sio ndogo sana. Kutokana na watu walivyojaa na watu waliopata ule mwitikio wa jana kwamba jezi zitakuwepo hapa na zitakuwa nauza kiasi fulani, na ndio maana unaona bado watu wamejaa na wanaendelea kuchukua jezi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana kaka.
Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamepata jezi zao na tayari wameshatinga kunako miili yao, lakini wengine wamenunua, sijajua wanasubiri kuvaa siku ya game au wanakwenda nyumbani wakaoge kabisa ndio wavae jezi. Niko na mwamba huyu hapa.
Musa Bosi.
Mambo vipi Musa?
Oh, naambiwa mwanangu.
Kama kawaida.
Shwari.
Wewe ndio unakuita Musa Bosi?
Kutoka Tanga.
Kutoka Tanga.
Zafari Enterprises.
Mpaka Dar es Salaam kuja kufuata jezi.
Jezi zinageuka hiyo.
Na unageuka unaenda Tanga.
Zangu Tanga.
Bana, mapenzi kiasi gani na klabu yako wewe?
Na mapenzi na Yanga vibaya mno.
Ndio.
Acha tufe nayo, tumeipenda wenyewe.
Ndio.
Inatosha.
50,000 hiyo.
50,000 hapa.
Unaenda kuivalia Tanga au Dar es Salaam?
Tanga.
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 Bwana, mimi nikushukuru.
Tanga. Hamna noma kamanda.
Bwana poa poa. Bwana Musa huyo kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kufuata jezi. Amepata jezi yake, anasafiri kurejea Tanga. Na jezi yake amesema anakwenda kuivaa Tanga. Usibanduke, umati ni mkubwa kweli kweli, na sisi tutaendelea kupiga story na kila mwananchi ambaye amefika mahali hapa kwa ajili ya kununua jezi. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bwana?
Bwana fresh, niambie.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, na wewe umekuja kununua jezi au umekuja tunamshemishe?
Mimi nimekuja kununua jezi.
Umekuja kununua jezi? Umeshapata bado?
Bado changamoto kidogo jezi.
Watu wamekuwa wengi kweli kweli.
Wengi kwa kweli yani.
Bado unasubiri ama unakata tamaa unakwenda nyumbani?
Bado nasubiri, nitaendelea kusubiri, kama nitakosa basi nitarudi nyumbani.
Ndio. Bana, jezi inauzwa shilingi 50,000. Wewe umeridhia?
Nimelizia.
Vipi lakini uzi yaliyomo yamo nzuri?
Jezi kali.
Jezi kali.
Jezi kwenda.
Yes. Wewe umependa rangi gani katika hizi rangi tatu?
Nyeusi ndo.
Ile nyeusi eh?
Ndo kali sana.
Hapa hakuna nyeusi hapa.
Blue ile, blue ile ndo Kama blue, dark blue.
Ile blue eh? Sawa sawa. Bana, mimi nikushukuru sana.
Haina shida bwana.
Yeah. Bado hawajapata wengine, lakini wanakuambia hawakati tamaa, haijaisha mpaka yeshe. Ndivyo ambavyo wanavyosema. Wengine wanazivaa wananchi. Tinga uzi huo. Bana, umekutoa sana mwanangu.
Uko vizuri, uko vizuri.
Bana, nakuonea hadi wivu mwanangu.
Kawaida tu.
Ulikuja na uzi?
Wananchi.
Ulikuja na uzi mweusi?
Nimekuja na mweusi.
Umeuacha umetia wa kimataifa.
Nimeuacha, nimetia kijani. Yenyewe nimekosa dark blue.
Bana,
Dark blue kidogo inasumbua size yangu.
Size yako hakuna.
Inasumbua.
Lakini huu uzi unaweza ukafika mbali maana amepiga uzi mzuri kweli kweli, unashangaa game ya kwanza ya pili matumaini yanakata.
Kimataifa uhakika. Kimataifa uhakika.
Kiburi gani kinakupa kusema kwamba kimataifa uhakika?
Wachezaji wakali ambao wamesajiliwa, dirisha dogo wameongezwa watu, ina maana uhakika.
Unajivunia nani na nani kwenye kikosi chako sasa hivi?
Sonda ameongezwa pale.
Ndio.
Kuna Aziz Ki. Mayele kama kawaida kutetema ni uhakika.
Ndio. Bana, na Kiblundo lilikuwa chaguo lako lakini umepata Kwa kijani.
Nimepata kijani.
Umeridhika nao?
Nashukuru.
50,000 ni sawa kabisa?
Kabisa kabisa.
Sawa, ni maneno ya wananchi wanakuambia mambo ni mazuri kweli kweli, lakini mbele yangu namuona hapa kuna mlimbwende wa Yanga Afrika naye ameshatia uzi wake wa blue. Jamani dada, tupige story bwana kidogo bwana, acha bwana mambo yako bwana. Mwananchi. Jamani mwananchi leo nataka kuongea. Eti.
Ya njano.
Wananchi. Ni mwananchi naye ameshapata uzi wake, lakini anaogopa kweli kweli kuzungumza, lakini umempendezesha, umemtoa, anaonekana chikopa kweli kweli. Tuendelee pia kutafuta wananchi wengine ambao wameshapata uzi wao. Mbele yangu hapa naona kuna mlimbwende naye amependeza, amezishika nyingi kweli kweli. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Angela.
Angela. Kutokea wapi?
Temeke.
Kutoka Temeke mpaka Kariakoo, mitaa ya Jangwani kuja kufuata uzi. Umenunua zote hizo unavaa wewe?
Nimemnunulia na ndugu zangu wengine.
Ndio.
Tupendeze tarehe 4.
Ili mpendeze tarehe 4.
Mechi na Namungo.
I say. Kwa hiyo hizi zinaweza kuvaliwa mechi ya Namungo.
Yes.
Okay, nikuulize swali. Hizi jezi ni kali kuliko zile za ligi?
Zote kali.
Zote kali.
Zote kali.
Vipi bei shilingi 50,000 nyinyi wananchi sawa wangu washushia kidogo?
Iko sawa, hata angeuza laki tungenunua tu.
Hata laki ungenunua.
Hata laki tungenunua.
Sawa.
Jezi ya mwananchi haina mbambamba.
Jezi ya mwananchi?
Haina mbambamba.
Okay, sawa. Nikuulize swali kuhusiana na hizi jezi zote, umesema unaenda kuvaa na ndugu zako. Kwa hiyo mnaenda kuzivaa siku ya game ya Yanga. Kwa nini msisubiri labda mkazivaa siku ya mechi ya kimataifa? Kwa sababu hizi ni mahususi kwa game ya kimataifa.
Savaa pia. Savaa.
Mtaanza kwenye ligi na kimataifa mnavaa. Ni za kwenu na mtazivaa.
Na tutazivaa.
Bana, mimi nikushukuru sana Haya.
Asante sana.
Bana, bado tuko Jangwani, jezi ndio hivyo tena zinauzwa kama njugu. Watu wamekuwa wengi kweli kweli hapa mitaa hii ya Jangwani. Wote hawa wanahitaji jezi, wengine wamepata, wengine bado hawajapata, lakini wengine inasemekana kwamba wananunua waliowahi, wanauzia wengine ili waondoke kwenye mishemishe zao. Hii ni Data Sports na tunaendelea kukupa data hapa ni katika makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Nyuma kamera Allen TZA. Mimi naitwa Nicholas Dore. Tafadhali endelea kuwa nasi, tuendelee kukupa data kutoka hapa katika makao makuu ya klabu hii ya Young Africans. Tukutane tena baadaye.